Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Hope Daudi Alibaliwo. Tulikuja hapa siku ya mkesha.
Huo mwaka mpya.
Ndio kuhani.
Ehe.
Tulifika hapa na mdogo wangu.
Eh.
Dada yetu alikuwa amelazwa yuko Muhimbili ICU.
Eh.
Lakini wewe ulimuona saa 7.
Nani anafahamu jina moja linaitwa Mercy Daud? Nani anafahamu hilo jina? Ninaona kuna watu wanang'ang'ana kuvuta uhai wake hospitalini sasa hivi. Ni nani?
Dada yetu.
Ni dada yenu.
Yeah.
Yuko hospitali.
Yuko Muhimbili.
Muhimbili. Sasa hivi tunapozungumza, kuna watu wanavuta uhai wake.
ndio, Shinde kwa jina la Yesu.
Sasa hivi. Emsema amina popote ulipo.
Amina.
Popote ulipo, na kifo hiki sio cha kawaida, ni kifo cha kichawi.
Amen.
Tunataka kutegua ili tego sasa hivi.
Amen.
Na hiki kifo tukirudishe kilikotokea dakika hizi hizi.
Oho! Yes.
Dakika hizi hizi na majira haya haya. Uko tayari?
Niko tayari.
Huyu mgonjwa amekuwa na tatizo la sukari.
Amen.
Na pressure.
Amen.
Na figo. Naona Figo zimeshambuliwa.
Amen. Amen.
Na hawa wanataka kumla. Sasa hivi tunapozungumza kuna malaika anatua pale hospitali.
Oho!
Akiwa anataka kunyongwa.
Ehe.
Kwani uliposema tuombe dada yenu nani ndugu yake Nelsi Daudi, tulisimama mimi na mdogo wangu, na ni kweli dada yetu sasa amepona, yuko nyumbani. Anaendelea vizuri.
Yes. Wangapi walikuwepo kwenye mkesha ule? Miongoni mwa watu walipata neema ya Yesu kuwaona kwenye mkesha ni hii familia.
Amen.
Yule mgonjwa aliyekuwa anakata roho Muhimbili alikuwa ICU. Baada ya kumwombea muda ule ule aliamka kitandani yuko nyumbani.
Amina. Yes.
Na walishuhudia kule ni kweli alikuwa anakata roho.
Ndio.
Lakini cha ajabu aliamka na sasa ni mzima kabisa.
Amen.
Na kutolewa ICU saa ile ile.
Amina. Yes.